Hai hai hapa. Kwanza vipi bosi umemkuta?
Ah, hujamkuta katoka kaenda kazini.
Tulitegemea kwamba tukija hapa tutamkuta mganga Kiseruni.
Mganga Seruni amefariki wiki iliyopita hapo nyuma.
Kama mtamuamini basi nyinyi ndio ambao mtamuamini, lakini sio mimi, kwa sababu siku mbili zilizopita mimi nimeenda kwenye msitu wa Kacha na Ramso.
Wewe hujaingia ndani ya msitu, umepita njia tu.
Hatujaenda kwenye msitu wa Kacha. Hapo kwani msitu unaujua kuliko sisi?
Wewe mganga, kweli unatuhakikishia usalama kweli katika msitu wa Kacha?
Usalama siwahakikishii 100%. Ni msituni, sio sikukuuni.
Naona kama nyinyi mna njaa. Ndio maana mnabishana bishana sana.
Dada kanituma. Niende kukuroga.
Kaniroge mie?
Kumbuka ile hazina yangu ndo tajiri wangu tosha. Endapo mtu akigundua, jua nimekwisha.
Hakuna kijana yoyote atakayejaribu kuingia katika msitu wa Kacha akatoa siri za msitu ule, sitomwacha salama. Kijana, umekwisha, umekwisha. Unajifanya wewe mjuaji, umekwisha, umekwisha kijana. Sitokuacha salama kijana. Nalituma joka.
Mke wangu, mke wangu.
Naam, nakuja mume wangu.
Changamka, changamka basi. Hiyo atakubali. Kila kitu kwa
Niambie.
Umepika nini leo?
Nimepika ubwabwa mume wangu.
Haya, tuachane nayo. Kuna kitu muhimu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nimepata safari, ila ni ya ghafla sana.
Ya wapi?
Hii ni safari ya kuelekea katika msitu wa Kacha.
Msitu wa Kacha?
Ndiyo mke wangu.
Unaenda kufanya nini huko mume wangu?
Labda nikupe story kwa ufupi. Jana nilimkuta kijana maskani wakati napita njiani. Anawaza sana, nikamuuliza kijana, shida nini? Mbona unaonekana kama una msongo wa mawazo? Akaniambia kwamba kutokana na maisha yake ambayo anapitia, ugumu wa maisha, hana kipato. Nilisikitika sana baada ya kunieleza matatizo yake, na ndipo nikamshauri tuelekee kwa mganga. Tulipoenda kwa mganga, alisema kwamba hatutaweza kufanikiwa tunachokitaka, hatutaweza kuondokewa na matatizo maisha kama haitaondoka hazina ambayo imefukiwa katikati ya msitu wa Kacha. Kwa hiyo kwa manufaa yangu na kwa manufaa ya kijiji kizima, nimejitolea mimi na mwenzangu mmoja pamoja na shemeji, inamaanisha ndugu yako, kasema ataongozana na sisi kuenda katika msitu wa Kacha.
Kwenda ikawa kweli vipi atawezaje kuona wadudu katika msitu wa Kacha? Basi ndio hivyo mwanangu, waziri wa fedha mwanangu, utashikaji usalama.
Nyoka.
Mimi nilikwambia hapa mwanangu dogo anazingua.
Mwanangu dogo, mwanangu anazingua. Nyoka yu wapi nyoka? Pa maskani pana nyoka hapa.
Sasa hivi nakuja na habari za nyoka. Nyoka yuko wapi?
Nyoka atoka wapi maskani mwanangu? Nyoka atoka wapi mwanangu?
Wewe uko wapi? Alafu
mwanangu.
Nyoka.
Babu.
Nini huko? Acheni kelele sasa. Sasa acheni kelele zenu.
Hayo jizo mengine.
Acheni kelele. Jomba, vipi jomba?
Mengine hayo, mengine hayo.
Jomba nafurahi hivyo jomba.
Vipi mwamba?
Shwari vipi baba?
Ah, safi.
Baba jipe mkasa huyu dogo, mwana udogo kaja maskani
Naona ile mwanangu
Nini?
za ajabu kweli, atuweza turushia kweli hayo.
we dogo mwanangu naona kaja maskani hatuelewi huyu.
Huyu dogo mpumbavu, huyu anengeneka tu hapa huyu. Huyu katafunwa na nyoka ya kichawi.
Shida nini? Sasa kumbe shida nini?
Nyoka kichawi
Kwa kichawi.
Huyu katafunwa na nyoka ya kichawi.
makubwa haya.
Sasa jombo nyoka amemuona.
Mimi naondoka zangu, ela huyu nyoka ya kicheka ananitafuna,
Umeenda wapi?
Ndo wale wale, hizo ndo wale wale.
anengeneka bwege huyu.
Ndio yale yale.
Hamna kitu, ni wale
Naondoka mbwa
Haya.
wale wale.
nyote mbwa, nyote
Karibu,
Wale hamna kitu, hamna kitu.
mbwa. Huyo katafunwa na nyoka ya kichawi.
Hamna.
Nyote mbwa kubwa, nyote.
Nenda baba, nenda bwana.
Mimi naondoka, lakini mtanikumbuka mbwa kubwa.
Hamna baba. Haya, jizo ndo yale yale mwanangu.
Nyote wapumbavu.
Yale yale. Levi mtu.
Si mtu kweli. Hapa mwanangu.
Katika habari hizo bwana, mimi niko busy sasa hivi na zangu hapa nitakuleta habari hizo.
Nendeni mwanangu, nendeni, nendeni naye mwanangu dogo huyo. Hapa maja maskani matuletea uzushi hapa.
Hamna habari hizo basi.
Kwa hiyo ninachokitaka kwako, naomba ruksa yako unistahimilie na uniombee dua niende salama nirudi salama.
Haya sawa mume wangu, nenda, lakini sijaridhika bado, lakini nenda tu.
Asante sana mke wangu kama umeniruhusu kwenda msituni. Lakini kwanza kabla ya yote, kama sio chakula nile, maana yake nina njaa sana.
Na kwa kula.
Sio kwa kula bana, nina njaa. Hey, alafu ngoja nimekumbuka. Nitakapoondoka kesho tutafuta kitoweo. Achana naye tuondoke.
Kweli vijana wa sasa hawana nidhamu hata kidogo.
Ameanguka saa, tumwache vipi? Samahani mzee.
Samahani ya kitu gani?
Sio umeanguka hapo?
Sio nimeanguka, mmeniangusha.
Basi samahani.
Bila shaka hizo ndo tabia zenu mlizolelewa.
Sio hivyo.
Hamwezi kuwapisha watu wazima.
Bahati mbaya tu mzee.
Kwanza huko mnakwenda wapi?
Naelekea msituni.
Na mnaenda kufanya nini?
Tunaenda.
Oe, usiongee chochote mwanangu. Tuondoke. Tuondokeni, tuondokeni na mambo hayawahusu, tuondoke.
Basi mzee, baadaye bora nikuache tu.
Na hakikisha hakuna kitu chengine mtakachokipata zaidi ya hii.
Achana naye huyo. Hamjui kama tunafeli mwanangu.
Sio umeangushana na yeye mzee, tusimsaidie.
Hata kama mganga akasema vipi na unafanya vipi sasa hivi?
Ah, basi ameisha.
Mtuongeaje na mtu hamjui?
Samehe.
Alafu mimi si wakulaumiwa kwa sababu kuna mganga mmeenda nyie. Hata kama lakini leo jiongeze.
Lakini umeelezwa na wewe. Ah. Wasilia. Angalia. Ndio.
Hapa tukimbie mama. Hapa tukimbie hapa.
Ndoto gani saizi? Mchana wote huu. Ah. Ah.
Mikoga, nataka nikuachie uganga. Nitakapokuwa sipo, wewe ndio utakaye kiendeleza hichi kilingi. Shasikia? Tulia.
Kuna kijana atakuja katika kilinge chako, atafunwa na nyoka. Usije thubutu kunyanyua mkono wako kumsaidia kijana huyo. Pindipo ukimsaidia kijana huyo, na kumaliza Bwana Kabwe.
Karibu. Karibu pite. Mume wangu leo mpaka nihakikishe mwenye chumba anaenda kutafuta nini huwa. Hapa leo mpaka nione humu ndani mna kitu gani.
Kwamba nini kwa chumba changu cha siri?
Hamna, mimi sija kuangalia, nilikuja tu mara moja.
Unafanya nini hapa?
Nilikuja kukuangalia tu.
Una adabu eh?
Hamna, sasa hivyo mume wangu nisamehe. Ah, mume wangu nisamehe, sitarudia tena. Sijui hata kilichomo.
Nilishakwambia hiki chumba changu ni cha siri.
Ndiyo, linaambia lakini sijaangalia kilichomo ndani.
Ah, nenda kule.
Oya, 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 oya. Oya, oya.
Vipi? Fresh.
Maana gonga kama unaenda hivi.
Sikudai, lakini sogea nje tuyaongee kwanza kidogo. Tuyapange.
Niambie, kulikoni?
Ah, bwana mkubwa, mimi lililonita hapa kukusimulia ni ndoto ambayo nimeota sasa hivi.
Umeota?
Ndoto hivi sasa ndo nikaja hapa.
Sasa hivi. Unataka kunichekesha. Sasa hivi umeota ndoto sasa hivi.
Ndio muda huu ambao ilikuwa nimelala ndo nikaja hapa sasa hivi.
Aha, umeota ndoto gani?
Nimeota kwamba tumeenda msituni, umegongana na mzee. Wakati tunataka kumwenua ukatuambia tuachane naye.
Umeota?
Ndio.
Muda huu.
Hivi sasa ndo nikaja hapa, nikaja nikakueleza.
Asa ndoto gani unaota mchana?
Watu wanasema ndoto ya mchana huenda ikawa ya kweli.
Ah, maneno ya wahenga tu. Hakuna kitu kama hicho. Ehe.
Wewe unapenda kunijaza tu huwa.
Baada ya kuota tena nshangonga huyo jamaa tena halafu ikawaje?
Katufanyia hivi mzee.
Hivi.
Ndio.
Bana, hizo ni ndoto tu za mchana, ibilisi kakupitia umelala.
Na alafu tunaenda mbele tumekutana na mzimu, madudu ya kutisha tu.
Aha. Ndio nikakwambia hiyo ndoto ni ya ibilisi.
Ah,
Achana nayo. Sikia dogo.
ndio.
Wewe unavyoonekana ushaanza kuwa na wasiwasi. Ila mimi nikwambie kitu kimoja. Kama unataka mafanikio, usiwe na wasiwasi, ondoa mashaka. Jiandae kesho safari mapema.
Basi poa, hamna shida. Mimi nilikuwa langu ndo hilo tu.
Sawa. Ila kitu kimoja, jitahidi sana kabla ya kutoka. Kama sasa hivi ndio si ndio nyumbani sasa hivi.
Ndio.
Kama kuna mtu wako karibu au hata mama yako, mpe taarifa kwamba sisi tunatoka kesho tunaelekea msituni, ili hata tukikutana na jambo lolote kule msituni wajue ni sehemu gani ya kutoka. Sawa?
Basi poa, hamna shida.
Poa, ondoa shaka dogo.
Basi poa.
Na dua dogo mwoga huyu.
Baadaye langu ndo hilo tu. Poa.
Huna uzuri, huna wakutia watu shindo, laiti ungejiona usingefanya maringo, laiti ungejiona usingefanya maringo.
Mama. Mama. Mama.
Naam mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Leta habari.
Ah, habari nzuri tu. Mama, mimi nilikuwa nataka nikuage kidogo, nataka kutoka na safari.
Safari?
Ndio.
Safari ya wapi mwanangu?
Ah, nilikuwa nataka nielekee msituni, msitu wa Kacha kidogo.
Msitu wa Kacha?
Ndio. Mbona unasikitika hivyo mama?
Nasikitika sana. Mwanangu, ngoja nikupe story ya babako. Baba yako alikufa huko huko kwenye msitu wa Kacha. Halafu na wewe nikuruhusu uende huko kwenye msitu wa Kacha uende ukafe? Ah, siwezi kukuruhusu. Kwa hiyo mwanangu, kiufupi siwezi nikakuruhusu ukenda ukafa kwenye msitu wa Kacha.